Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mabosi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa Moto oye! Mlima wa Moto safi. Na mabosi zangu, dada yangu mkubwa pamoja na kaka zangu wakubwa. Mimi msinione hivi, mimi ni wa mwisho kwetu. Kitinda mimba cha kudeka hapo sasa. Lakini yote kwa yote, na directors ambao wanashikilia maono ya Bishop ambao wako juu yangu. Bila kuchelewesha muda, nitaanza na dada yangu mkubwa, wengine wanapenda kumuita mama kwa sababu amefanana na mama. Nimkaribishe kwenu Director Mama Rose Rwakatare, Doctor. Na huyu ni doctor jamani, kama mama yake.
Nikikumbuka nilikotoka, hapa nilipofikia, natazama nilikotoka, hapa nilipo wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo, kama simu isingesimama. Natazama nilikotoka, vikwazo, majaribu mama, natazama nilikotoka, milima nimepita mimi, haikuwa kazi nyepesi kuwa nilivyo leo, kama si neema isingesimama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kama dogo alivyo ni introduce, mimi ni dada yake, ni mama yake. Naitwa Rose Rwakatare, ndio dada mkubwa wa familia hii. Bwana asifiwe sana. Karibuni Mlima wa Moto.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile tuna kaka mkubwa. Kaka mkubwa yeye ni director wetu wa usuluhisho wa amani. Yeye ni mpenda amani. Yeye vurugu vurugu hana huyo. Hana mambo mengi huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Director Humphrey Rwakatare, karibu lisalimie kanisa.
Akili nazo zilishindwa, ukadhani hapo ni mwisho. Changamoto zilikuwa kubwa, watu nao walishika vichwa, wakidhani hatutaokoka, kumbe tunaendelea.
Bwana asifiwe. Karibuni sana Mlima wa Moto. Asante sana.
Haleluya. Kaka anaona amemaliza, lakini kwa maombi huyo anavunja na kukanyaga na kuharibu. Ukimkuta kwenye anga zake kajaa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, ningependa vile vile nikumbuke kwamba katika familia lazima kuwe na ambaye anaongoza kiroho. Tunaye kaka yangu ambaye ni kiongozi wetu wa kiroho, anaweza kuyapiga mapepo vizuri, yakisogea anayaharibu. Lakini kaka yangu alikuwa ni mtaalamu sana wa kukwepa.
Hata mapepo yakija, kwa sababu ni mchungaji anaweza kuyakwepa. Sasa nikamwambia na sisi atufundishe kukwepa mapepo haya. Si mwingine ni kaka yangu mpendwa, Kaka Tibe Rwakatare, ni director mwingine wa St. Mary's International School.
Walitaka tuaibike, Mungu katuheshimisha. Tazama sasa tuna ushuhuda. Kumbe ni Mungu katenda, oh, tumevuka salama, tumeibeba bendera, ushindi tunatangaza kwa ujasiri, ni Mungu katenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi kuwa na nyinyi na ninafurahi kuwaona wote. Kweli mimi ni mkwepa mapepo. Asante sana.
Haleluya. Ningependa vile vile nifahamu uwepo wa walimu wetu wa St. Mary's, St. Mary's Tabata, kokote mliko mnyoshe mikono, mnyanyuke, msalimie walimu tu. Walimu St. Mary's Mbezi, tusalimie pamoja na jopo lote la Mbezi. Walimu St. Mary's Mbagala, tusalimie. Walimu East Africa, tusalimie. Teachers College, tusalimie. Hao ni walezi wa watoto wetu ambao wamejumuika nasi siku ya leo. Lakini wanafunzi vile vile, St. Mary's Tabata mpo? Hebu nyanyukeni wawaone, mulisalimie kanisa. Wanapendeza wapendezi? Haya, St. Mary's Mbezi Junior, where are you? Okay. St. Mary's Mbagala, where are you? Wow. St. Mary's High School, are you there? Yes. Thank you very much. Asante. Au ni watoto wetu ambao na wenyewe wamekuja kujumuika nasi kwa kutoa shukurani. Lakini kwa kuokoa muda, ningeomba mwanafunzi ambaye ameandaliwa kuja kutoa neno aje atoe neno, alafu tuendelee na ratiba ili tuweze kukimbizana na muda.